Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, fama dhannukum birabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, katika aya hiyo ambayo tumeisoma mwanzo wa khutba yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuuliza swali. Swali hilo linahitaji jawabu, lakini hatuhitajiki tumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali kila mmoja miongoni mwetu ajiulize ndani ya nafsi yake na ajipe majibu yeye mwenyewe. Fama dhannukum birabbil alamin, mnamdhaniaje Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mnamchukuliaje Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mnamuonaje Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu, hili ni swali zito. Ni swali zito kama tutakuwa wa kweli ndani ya nafsi zetu kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumtambua. Ndugu zangu Waislamu, ili tuweze kujibu swali hili ndani ya nafsi zetu, na swali hili liliomo katika aya liwe lina athar katika imani zetu, nitatoa mifano ya kukurubisha maana katika maisha yetu ya kila siku. Daraja ya juu kabisa ya mahusiano ni imani ulionayo kwa mwingine. Hii ni daraja ya juu kabisa ya mahusiano. Ili uweze kumwamini mtu, uwe na trust na yule mtu kwa kumwamini, ni lazima uwe unamfahamu vizuri sana, uwe umejiridhisha na tabia yake na sifa zake. Na kumfahamu huku mtu, maana yake ni tayari umekwisha fanya naye muamala na umejiridhisha na umetengeneza trust kwamba huyu ni mtu wa kuaminika. Ukipatwa na shida, ndio mtu wa kwanza kumshtakia shida zako, na yeye hali kadhalika akipatwa na matatizo anajua anaye ndugu yake anayemwamini wa kumshtakia na kumweleza matatizo yake. Ukienda kukopa kwake au yeye akija kukopa kwako akakwambia, ndugu yangu, nimekwama, ninahitaji kiasi fulani cha fedha, kabla hajamaliza kuzungumza, mtu ambaye mmeshibana, unayo trust kwake, utamwambia wala usiendelee ndugu yangu, wala sitaki kusikia shida zako, unahitaji kiasi gani? Nilikuwa na shida ya milioni 2 tu. Naambia usiwe na wasiwasi, sasa hivi nakuingizia milioni 2, na ukipata utanirudishia, na kama hujapata, wewe na mimi, maisha yetu. Hii ni daraja ya trust ambayo sisi kama wanadamu tunakuwa nayo baina yetu.
Kutokana na kuaminiana na kuishi na muamala na maingiliano. Lakini wakati mwingine tunalazimika kumwamini mtu kutokana na kuwa yule mtu anaaminiwa na watu ambao sisi tunawaamini au anaaminiwa na watu wengi. Kwa mfano, ndugu zangu Waislamu, sisi tunahangaika usiku na mchana kutafuta riziki kwenye biashara, kwenye kilimo, kwenye kazi mbalimbali, kwenye kuajiriwa, tupate riziki sisi na familia zetu. Ni ibada kama riziki hiyo ni ya halali, lakini vile vile tuweke akiba itakuja kutusaidia sisi na vizazi vyetu huko baadaye, uweze kujenga nyumba na kujiendeleza. Unachukua jasho lako ambalo umelihangaikia kila siku, fedha ulizozipata unakwenda nazo katika sehemu inaitwa benki. Pale unamkuta dada mmoja anakupokea, humjui jina lake, hujui ametoka wapi, unamkabidhi mfuko wako wa pesa zote, alafu yeye anakukabidhi kikaratasi, unarudi nacho nyumbani. Umeweka trust kwa mtu usiyemjua, kwa sehemu usiyoijua, kwa sababu tu kuna watu wengine wanaiamini sehemu hiyo. Haya ni maisha yetu ya kuaminiana katika mgongo huu wa dunia. Unaumwa au unauguza maradhi makubwa, umehangaika, lakini watu wanakuambia, shekhe, kuna daktari bingwa wa hayo maradhi, ukimtafuta utapona. Wewe humjui, unakwenda unamtafuta, unamuona daktari, anakwambia maradhi yako hayo yanahitaji tukufanyie operation, tuutoe moyo wako nje, tuupachike betri, halafu tuurudishe. Unasemaje? Sema daktari, mimi na sign, fanya tu hiyo operation. We daktari bingwa bwana, dhana yangu kwako wewe ni kubwa sana kwa maelezo ninayoambiwa na watu. Unamkabidhi uhai wako mwanadamu mwenzako, autoe moyo wako. Kwa sababu gani? Umeweka trust kwa yule daktari kutokana na watu unaowaamini wamemwamini yule daktari. Lakini ndugu zangu, sisi tumekuja hapa leo Mwanza, wengine kupitia usafiri wa anga, wengine usafiri wa maji. Tumeingia katika ndege imeruka kwa kilomita karibu 10,000 15,000 angani, mpaka ukiniuliza mimi leo simjui rubani wala sijawahi kumuona wala sijui jina lake, lakini nilikuwa kwenye ndege nimekaa, nasoma vitabu vyangu, nasinzia, nimeweka trust kwamba kuna dereva, kuna nahodha, kuna rubani yuko mbele kule, atanifikisha Mwanza kwenye kongamano. Nimeweka trust kwa nahodha. Mifano hii ndugu zangu, na walokuja kwa boti hali kadhalika, tunakuwa na dhana njema na wanadamu wenzetu, tunakuwa tuna trust ambayo ni daraja ya juu kabisa ya mahusiano. Ndugu zangu, ikiwa tunaaminiana sisi wanadamu kwa daraja hiyo, vipi imani yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Narudia tena Allah alivyouliza, fama dhannukum birabbil alamin. Kama sisi tunadhaniana vema hivi, tumewekeana trust hivi, dhana yetu kwa Mwenyezi Mungu ikoje? Kila mtu ajiulize ndani ya nafsi yake na jawabu analo yeye mwenyewe. Tunamdhaniaje Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotupa uhai baada ya kifo? Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotupa afya baada ya maradhi, aliyotupa faraja baada ya dhiki. Hakuna neema ambayo tunayo isipokuwa imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema wama bikum min ni'matin famin Allah. Neema zote ambazo tunazo zinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fama dhannukum birabbil alamin, mnamdhaniaje Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye sifa kama hizi? Je, tunaweka trust kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mathalan kwenye Qur'ani anasema Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasanan, ni nani miongoni mwenu aliyekuwa yuko tayari kumkopesha Mwenyezi Mungu mkopo uliokuwa mzuri, fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira, Mwenyezi Mungu akamzidishia katika mkopo ule akamlipa maradufu ya kile ambacho amemkopesha. Wallahu yaqbidu wa yabsit, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuchukua, kuzuia na mwenye kutoa. Wa ilaihi turjaun, na kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala mtarejeshwa. Mwenyezi Mungu anaomba mkopo kwetu. Ulivyoombwa wewe mkopo na rafiki yako, kabla hajamaliza kuzungumza alimwambia usiendelee, mimi na wewe unataka shilingi ngapi? Milioni 5. Sasa hivi inaingia kwenye akaunti yako, utalipa siku unayotaka. Mwenyezi Mungu anasema nataka mkopo kwenu. Tunamwambiaje Allah Subhanahu wa Ta'ala? Biashara mbaya, watu wa TRA wamebana sana mwaka huu. Angekuwa ni mwaka ule uliopita, tufanye subra kidogo. Haya ndio majibu ya wafanyabiashara wetu na watu ambao Allah amewakunjulia katika kadhia za umma. Wekeza katika mambo ya dini, wekeza katika Uislamu. Wallahi mtu hayuko tayari. Kwa sababu gani? Hana trust kwamba namkopesha Mwenyezi Mungu atalipa. Shekhe, ni kufuru ukiangalia. Namkopesha Mwenyezi Mungu atalipa. Mwenyezi Mungu anasema nitakulipa maradufu. Lakini wewe unajiuliza, nakopesha, natoa kwenye madrasa, kwenye redio, kwenye TV, kwenye kongamano, kwenye maendeleo ya umma, italipwa hii? Lakini rafiki yako unayemtrust milioni 10, 15 kwako, wala ukumbuki kwamba unamdai, kwa sababu umetengeneza kwake nini? Trust. Ndugu zangu, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliingiza mafundisho haya katika matendo na waliweka trust kubwa kwa malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ilipoteremka aya lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtopata pepo mpaka mtoe mnachokipenda. Abu Talha akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulallah, inna Allaha yaqul lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtopata pepo mpaka mtoe mnachokipenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, naam ya Aba Talha, ndivyo Mwenyezi Mungu anavyosema. Akasema, wa inna ahabba amwali ilayya bayruha, mimi katika mali ninazozipenda kuliko zote ni bustani yangu na kisima changu cha Bairuha. Wa innaha sadaqatun lillah, naitoa sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Arju birraha wa dhukhraha inda Allahi ta'ala, natarajia malipo yake na akiba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, bakhin bakhin dhalika malun rabih, yani neno la kuonyesha biashara ulioifanya Aba Talha ni biashara yenye faida kubwa sana. Aliathirika kwa kuelewa aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aliweka trust kwamba nikitoa mali yangu ninayoipenda nitaikuta kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi ndugu zangu Waislamu, wallahi trust yetu kwa Mwenyezi Mungu inazungumzwa katika ulimi, lakini katika nyoyo zetu hakuna hiyo trust. Na ndio maana tunaona haya ambayo yanajitokeza sasa hivi. Tungekuwa na trust kwa Allah subhanahu wa ta'ala, miradi ya Kiislamu, miundombinu ya Kiislamu isingekuwa hivi tunavyoiona. Tembelea redio za Kiislamu leo Tanzania, angalia zenye hali mbaya kiasi gani. Tembelea televisheni, tembea madrasa za Kiislamu, angalia walimu wa madrasa wanaishi katika hali gani. Angalia miundombinu ya Kiislamu iko katika hali gani. Mwenyezi Mungu anavyoomba akopeshwe, sio kwamba yeye ana shida. Kopesha katika kuwekeza katika maendeleo ya umma, lakini trust yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekuwa ndogo. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala hahitaji mkopo, anataka kutupa faida sisi tu invest katika maendeleo ya dini yetu, na yeye ameahidi atatulipa maradufu. Ndugu zangu Waislamu, sisi wote humu ndani tuna shida, tuna maradhi, tunauguza, tuna madeni, tuna shida katika watoto wetu, tuna shida katika makazi yetu.
Lakini tunamuomba nani? Je, tuna yakini kwamba tukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupa? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an amesema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani, wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi nipo karibu, naitikia maombi ya mwenye kuomba anaponiomba. Leo tunaingia katika mambo ya shirki, kuomba kwa mashehe wanaopitia kwa majini, kuomba kwa mitume wa uongo, wamama zetu wanakwenda kule na wanaona kwamba wanafanya jambo la sawa sawa. Ni kwa sababu wamekosa trust kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema niombeni nitakupeni, lilieni shida zenu kwangu nitazitatua. Lakini wallahi tunalia shida zetu kwa wanadamu wenzetu na tunajiingiza katika sababu gani? Tumekosa trust ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tumo miongoni mwetu watu ambao wana maradhi ya nafsi, maradhi ya moyo, husda, wivu, chuki. Mtu anamuhusudu ndugu yake tu kwa sababu amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anamchukia ndugu yake tu kwa sababu ya sababu za kidunia anazozifahamu yeye mwenyewe. Maradhi haya yaliyoenea katika mujtama ni kwa sababu ya kutomwamini Mwenyezi Mungu, kutokuwa na trust na Mwenyezi Mungu, kumtuhumu Mwenyezi Mungu kwamba sio mwadilifu. Mwenyezi Mungu anasema, Quli Allahumma malikal mulk tuti al-mulka man tasha wa tunzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Sema ewe mfalme wa wafalme, mkononi mwako kuna ufalme, unampa umtakaye, unamnyang'anya umtakaye, unamtukuza umtakaye, unamdhalilisha umtakaye. Mikononi mwako kuna kheri zote, wewe juu ya kila kitu ni mweza. Hii ni sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona Muislamu mwenzako amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapomuonea husda, maana unamtuhumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya dhulma kwa kumpa yule na kwa kunyima wewe. Unapoona Muislamu mwenzako amepata cheo, anasifika, anakubalika, ukaumia katika moyo wako, uelewe kwamba umemtuhumu Allah Subhanahu wa Ta'ala, huna trust ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fama dhannukum bi rabbil alamin, mnamdhaniaje Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi ya Waila anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni hadithi qudsi, ana inda dhanni abdi bi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mimi nipo katika mja anavyonidhania, faliyadhunnu bi ma sha, anidhanie anavyotaka. Ukimdhania Mwenyezi Mungu vibaya, umetaka wewe kumdhania vibaya. Ukimdhania Mwenyezi Mungu vizuri, kwamba Mwenyezi Mungu hatokuangusha, hatokunyima, umemdhania vema, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa kwa mujibu wa dhana yako. Ndugu zangu, hadithi nyingine ya Jabir ibn Abdullah anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qabla mautihi bi thalathatin ayyam, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kifo chake kwa siku tatu akisema, la yamutanna ahadukum, asife mmoja wenu, ila wa huwa yuhsinu dhanni billah azza wa jalla, isipokuwa anamdhania vema Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ibada ya dhana njema kwa Mwenyezi Mungu, ya trust kwa Mwenyezi Mungu, ni moja miongoni mwa ibada kubwa sana kwa Muislamu ambaye wengi wetu tunaichukulia kwa wepesi wepesi. Kutokuwa na trust na dhana njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni moja miongoni mwa madhambi makubwa sana. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema wayuadhibu almunafiqina walmunafiqat, ili awaadhibu wanafiki wanaume na wanafiki wanawake, walmushrikina walmushrikat, na washirikina wanaume na washirikina wanawake, adhannina billahi dhanna saw, ni wale ambao wanamdhania Mwenyezi Mungu dhana mbaya. Mwenyezi Mungu hawezi kunipa, Mwenyezi Mungu hawezi kujibu, Mwenyezi Mungu hawezi kunisaidia, siwezi kuikuta kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio dhana mbaya, na hapa imeelezewa kwa makaripio makali sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha angalia malipo ambaye ameelezewa baada ya aya hiyo, alaihim dairatu saw, watu wa aina hiyo watakuwa na mzunguko wa mambo mabaya, mzunguko wa matatizo, mzunguko, yani hatoki katika mzunguko ule, kwa sababu yeye kaweka dhana mbaya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah amekuchorea mzunguko ambao hutotoka katika mzunguko huo. Hiyo ni adhabu ya kwanza, dairatu saw. Wa ghadiba Allahu alaihim, na Mwenyezi Mungu amewakasirikia watu ambao wanamdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vibaya. Ya pili, walaanahum, na Mwenyezi Mungu amewalaani, ameweka mbali na rehema yake. Hiyo ni adhabu ya tatu. Wa adda lahum jahannama wasaat masira, na Mwenyezi Mungu amewaandalia jahannam na ni mafikio yaliyokuwa mabaya sana. Adhabu nne zote zinamwandama mtu ambaye hana trust kwa Mwenyezi Mungu, anamdhania vibaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake. Imamu Ibn al-Qayyim anasema lam yati iqabun wala adhabun wala abdun fi wala ayatun fi al-Quran kama jaa fi su'i dhanni billahi ta'ala, haijakuja adhabu na malipo ambayo ni makaripio makali katika Quran kama ilivyokuja katika dhana mbaya na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walidhalika qala jama'atu min ahli al-ilm, ndivyo walivyosema baadhi ya wanachuoni wa Kiislamu, inna a'dhami dhunubi 'inda Allah ta'ala isa'atu dhanni bihi subhanahu, madhambi yaliokuwa makubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumdhania vibaya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, jawabu la fama dhannukum birabbil alamin, hivi mnamdhaniaje Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni jawabu ambalo linatakiwa mimi na nyinyi ndugu zangu Waislamu tuondoke nalo. Tuangalie maisha yetu jinsi yalivyo. Je, tuna trust ya kweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tunaamini anayozungumza Mwenyezi Mungu na malipo aliyotuandalia Mwenyezi Mungu katika amali za kufanya tutayapata hapa hapa duniani na kesho akhera, au tunayaamini tu kwa mdomo lakini ndani ya nafsi zetu hayamo? Ipo haja ndugu zangu Waislamu ya kufanya muraja katika nafsi zetu na amali zetu, tukajipima kutokana na aya hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fama dhannukum birabbil alamin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.